Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ni kwa ajili ya upendo na rehema zake Luba ndio maana nimesimama tena kwa siku ya leo kwa ajili ya kuletea kipindi hiki ambacho mnachokiona tema yake ambayo iko hewani, mpendwa msikilizaji, inayohusu Yezebeli alikuwa nani, jamii ya siri na njama. Hayo tutaenda kuyaongelea zaidi sana, lakini kabla ya yote, hapa tuko na Kalata Mbale ambacho ni kitabu cha kweli, na hapa tuko na Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch. Hivi vyote unaweza ukaviagiza na kuvipata kupitia leseditionszululasan.com. Hapo unaweza ukaagiza bila matatizo, mpendwa msikilizaji. Acha kwani mshukuru Luba kwa sababu ameniwezesha tena kusimama kwa siku ya leo, na kila wakati huwa nawaambia kwamba vipindi ambavyo tunavyovitoa kila wakati ni vipindi ambavyo tayari mzaliwa wa pili ameshaviongelea, ambaye ni Zulula San. Kwa hiyo ikiwa mnasikiliza mafundisho kuanzia mwanzo kama kawaida hadi muda huu ambao mnasikia, yaani sio mafundisho ya kwangu, ni mafundisho ya mzaliwa wa pili ambayo mimi nainukuu tu kwa lugha ya Kiswahili. Na mimi si mwalimu, si kitu, mwalimu ni mmoja tu, lakini mimi ni mwanafunzi pia wa mzaliwa wa pili kama wewe vile ulivyo na wewe mwanafunzi wa mzaliwa wa pili. Maana wewe si mwanafunzi wangu, naweza nikasema wewe ni mwanafunzi tu wa mzaliwa wa pili, lakini mnapata tafsiri tu mu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hilo nashukuru sana wapendwa kuwa na pamoja, na poleni sana ndugu zangu. Nachukua kwanza muda huu wa kuwapeni pole ndugu zangu wa Tanzania na pia ndugu zangu wa bara lote la Afrika ambao wameguswa na waliguswa zaidi sana na msiba huu uliotokea nchini Tanzania kupoteza Rais Magufuli. Ni msiba ambao umegusa mioyo ya watu. Hata mimi mwenyewe roho ilihuma, lakini nashukuru Luba maana ameniwezesha na nikajua kwamba ni mambo ambayo tumeongea zaidi sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Sina mengi ya kuongea kupitia hivyo, lakini nawapatia tu pole nyote ndugu zangu kuhusiana na hilo, lakini njia tayari mumeiona. Kwa hiyo ni bora kufuatilia kile ambacho alichokiacha. Hicho ndio cha muhimu zaidi sana, na muhimu zaidi sana ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, na sio Tanzania tu. Ukweli ndio huu. Kweli ndio hii ambayo itaokoa kila mtu. Pembeni ya huu ukweli hakuna ukweli mwingine ambao unaweza ukaupata. Na kuambia ndivyo ilivyo. Huu ndio ukweli ambao upo wa mzaliwa wa pili. Kumbuka hata kipindi ambacho Kudumani Mula ambaye ni Kristo wa kweli alipokuja, hakutaka haraka sana watu wapate kumjua yeye ni nani. Hata mzaliwa wa pili gisi alivyokuja, hakupenda na hapendi zaidi sana watu, hakupenda zaidi sana watu wajue tayari yeye ni nani. No. Viumbe vya kiroho kutoka huko havina haja hivyo, kwa sababu ingelikuwa kwamba angependa aje na moja kwa moja ajulikane, watu wengine wote wangelikuja kwa ajili ya miujiza au mambo mengine. Lakini muujiza wa kwanza na wa ajabu ni kweli yake neno ya nani ya Luba. Ndio inaokoa, ndio inaponya kila kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali 25:2 nasema kwamba utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake katika Kumbukumbu la Torati 29:29 ikisema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kupitia Bele ambaye ni Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa, mambo usiyoyajua katika kipindi hiki kwa siku ya leo tutaenda kuongelea mtu ambaye ni mtu ambaye anajulikana zaidi sana kwa jina la Yezebeli katika Biblia za kisasa ambazo mko nazo. Tutaenda kuangalia na kuchunguza Yezebeli alikuwa nani. Na nyote mnajua kwamba hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, mabishop, maprofeti, wanakuja kuongelea Yezebeli, wanakuja kuwastaki wanawake kwamba oh, mwanamke fulani sijui ana roho aidha ana pepo ya Yezebeli. Oh, kuna wanawake wengine ikiwa hamfurahii mwanamke mwingine mwenzake anasema wa naenda kule we Yezebeli. Sasa utakuja kuona kwamba wanaongelea nani huyu mwanamke Yezebeli Bila kutambua na bila kujua Yezebeli ni nani. Aidha Yezebeli alikuwa nani zaidi sana, hawajui kiundani. Lakini kupitia nguvu zake Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Kiluba, katika mafundisho ya siku ya leo tutachukua andiko moja tu katika Biblia ya kisasa ambayo mko nayo, lakini tutaingilia zaidi sana katika Biblia. Yaani mafundisho yatatokea humu kwa sababu kwa siku ya leo pepo hazikupendelea zaidi sana kufanya nani kipindi hiki, na ndio maana usumbufu uko kidogo, lakini haitawezekana. Mafundisho yatatokea humu, ila tutasoma tu andiko moja ambalo lipo katika Biblia zenu za kisasa, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20. Ufunuo 2:19-20 inasema hivi. Msikilize kwa makini, maana mafundisho ya siku ya leo ni ya namna nyingine, ni level nyingine, na kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana. Ufunuo 2:19-20 nasema, najua mambo yako yote, najua upendo wako, imani yako, utumishi wako na uvumilivu wako. Wewe unafanya vizuri zaidi sasa kuliko pale awali. Kwenye mstari wa 20, lakini nina jambo moja dhidi yako, wewe unamvumilia. Kwenye tafsiri nyingine, wewe unamwacha. Lakini hapa wewe unamvumilia yule mwanamke Yezebeli anayejiita nabii, anayefundisha na kuwapotosha watumishi wangu wafanye uzinzi na kula vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Naamini kwamba watu walio wengi zaidi sana walisoma na wanasoma andiko hili la Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20 katika Biblia za sasa, katika hiyo mnayoita Agano Jipya na Agano la Kale, hiyo Biblia, bila kujua maana zaidi sana ya hili andiko. Kwa sababu unapochunguza vizuri zaidi sana, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, yani Yohana alikuwa nje ya mwili wake. Hakukuwa katika ulimwengu wa nafsi, hapana, bali alikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Hivi ndivyo tunavyoambiwa kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, namna gani alivyopata hayo maono. Sasa wanawaambia kwamba Yohana aliona mambo mengi zaidi sana kupitia macho yake ya kiroho, na haya ndio tunayoita maono. Nafikiri kipindi kimeshapita. Kuna mambo ambayo aliyoyaona yaliyopita, kuna mambo aliyoyaona ambayo yapo, na kuna mambo mengine ambayo aliyoyaona yatakayokuja. Hivyo ni vipengele vya hayo maono yote aliyoyaona, na hivyo ndivyo alivyokuja kuandika ndani ya kitabu hicho cha Ufunuo, ili watu wapate kuelewa yale yatakayokuja, yaliyopo na yaliyopita. Lakini waandishi wa Biblia walienda kujidanganya, walijidanganya kuandika, lakini tutaenda kuwaonyesha ni kitu gani ambacho walichojidanganya zaidi sana katika kitabu hiki ambacho tumekisoma. Maana maandiko yanasema kwamba lakini nina jambo moja dhidi yako, wewe unamvumilia yule mwanamke Yezebeli. Tunasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani kwanza. Sote tunajua kwamba Yezebeli, huyu mwanamke Yezebeli, wanamuongelea zaidi sana katika kitabu cha Wafalme. Yes, kipindi cha mfalme wa Ahabu na katika kipindi cha nabii Eliya ambaye ni Bedekwese. Sasa inakuwaje, tujiulize ndugu zangu, inakuwaje Yohana ambaye ni Yohana atapewa maono yanayohusu baadhi ya makanisa, kwa sababu ndani ya Biblia zenu ambayo mko nazo ni makanisa 7. Sasa Yohana anapata ufunuo kuhusiana na makanisa, na kuna kanisa moja ambalo anapewa maono kuhusiana na hilo kanisa. Sasa cha kushangaza, katika hizo kanisa ambazo zipo katika kipindi hicho cha Yohana, wanakuja kumwongelea Yezebeli. Wanakuja kumwongelea Yezebeli namna gani? Wanamwongelea Yezebeli kwa namna gani tena? Kwa sababu Yezebeli tunajua kwamba alipita, alikuwa katika kipindi hicho cha mfalme Ahabu kama jinsi nilivyosema katika kitabu cha Wafalme. Sasa inakuwa namna gani anapoona maono tena yanayohusu kanisa ambazo zilizopo, Kwa mujibu wa Biblia si Asia ndizo hizo kanisa saba kwamba zilikuwa katika Asia. Sasa huyu mwanamke tena Yezebeli amekuja namna gani katika hizo kanisa? Na hii Yezebeli tunajua kwamba ni wa kipindi ambacho kimepita. Sasa imekuwa namna gani? Hizi ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo unapochunguza vizuri zaidi sana, moja kwa moja unakuja kuona kwamba haieleweki, haiko vizuri, haisimami vizuri, hawakuandika vizuri, kwa sababu walipenda kubadilisha, wakapenda kubadilisha maandiko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20. Na wakati wanapoongelea Yezebeli, ikiwa wameongelea kama jinsi walivyoongelea kwenye Ufunuo 2:19-20, wanaongelea Yezebeli. Wanaongelea Yezebeli yupi? Hizo ni swali ambazo ni muhimu. Wanamzungumzia Yezebeli wa namna gani? Je, ni yule Yezebeli wa Agano la Kale ambaye anajulikana katika kitabu cha Wafalme, kipindi cha Ahabu, kipindi cha Eliya? Alikuwa Yezebeli wa namna gani? Huyu mwanamke Yezebeli alikuwa nani ambaye Yohana aliongelea katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20? Narudilia kusoma. Lakini mimi nina jambo moja dhidi yako. Wewe unamvumilia yule mwanamke Yezebeli. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mujibu wa namna tunavyosoma hapa, inamaanisha kwamba kuna mwanamke anayeitwa Yezebeli na kwamba wanamwacha apotoshe taifa la Mungu, kwa sababu huyu mwanamke anajiita kwamba yeye ni nabii. Ndivyo tulivyosoma. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, wanapoongelea Yezebeli katika kitabu hiki kama tulivyosoma, yani wanapenda kuongelea ni wanaongelea wanawake wengi walio na tabia kama tabia aliyokuwa nayo yule Yezebeli wa kipindi cha mfalme Ahabu, yaani mke wa Ahabu. Sijui kama nieleweka wapenzi, narudilia tena. Wakati wanapoongelea Yezebeli hapa katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20, yaani wanaongelea Yezebeli, aidha wanaongelea wanawake wa kipindi hiki, aidha wa kipindi kile cha Yohana, ambao waliokuwa na ambao wako na hiyo hali aidha tabia aliyokuwa nayo Yezebeli katika kipindi hicho cha wafalme, aidha katika kipindi cha Ahabu aidha Eliya. Ndivyo anavyopenda kumaanisha. Lakini katika toleo halisi katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 2 mstari wa 19 hadi 20 lipo linapatikana katika Ufunuo 2:22, 23 katika Biblia humu. Namaanisha hivi, Ufunuo 2 sura yake ya 19, 20 ndani ya Biblia zenu za kisasa iko usahihi wake unapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 2 mstari wake wa 22 hadi 23 ndani ya Biblia. Nitaenda kunukuu, ndio maana nawaambia kila wakati kwamba kutafsiri hii siwezi nikatafsiri vizuri, maana sina Roho Mtakatifu ili nipate kutafsiri hii vizuri. Kwa hiyo nitatafsiri kwa muelewa ili mupate kuelewa kweli kweli ni hiki ndicho kinachosemeka. Lakini ubora zaidi sana hadi niwe na Roho Mtakatifu kweli kweli ili niwe nafanya tafsiri, aidha nifanye tafsiri ya hivi mfano. Sijui kama nieleweka wapi na usaji. Inasema hivi ndani ya Biblia: najua matendo yako, upendo wako, imani yako, huduma yako ya uaminifu, uthabiti wako na kazi zako za mwisho ni nyingi zaidi kuliko zile za kwanza. Huu ni mstari wa 22 sura yake ya 2 ndani ya Biblia. Mstari wa 23 unasema hivi: lakini kile ninacho zidi yako ni kwamba umeacha mwanamke mzungu na mmetisi, washawishi wale wa taifa la asili ili wajiingize katika uasherati, na kwamba wale nyama iliyotolewa kafara kwa demon za ndege, yani demon za aina za ndege. Hiyo ndio Biblia. Huu ni usahihi wa Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19, 20. Kama gisi nilivyosema kuhusiana na Ufunuo 2:19, 20, Katika Biblia za kisasa ambazo mko nazo, walioandika waliondoa maneno fulani. Waliondoa kwanza mwanamke mzungu na metisi, hiyo waliondoa kwa sababu wanajua kwamba hilo linawalenga, hawawezi wakaliweka. Wakaondoa demon za ndege pia wakaziondoa. Wakaja kuweka, kutoa hivyo vyote, wakaweka Yezebeli. Sijui kama nieleweka wapendwa, na mtajua kwa nini wanaweka Yezebeli. Wameondoa hivyo wakaweka Yezebeli. Kwa hiyo yote niliyoanza kuongea kuanzia mwanzo ulikuwa ni utangulizi. Twende sasa tuingie ndani ili twende kuona kile ambacho Luba anapenda kuwaonyesha kwa siku ya leo na kuwafundisha na kuwasaidia na kuwavusha. Sasa tutaenda kuongelea huyu mwanamke Yezebeli. Tutaenda kuangalia Yezebeli alikuwa nani na kwa nini Yezebeli anaongelewa zaidi sana hadi muda huu ambao tupo katika kipindi hiki, katika nyakati hizi, katika mikusanyiko mbalimbali, katika makanisa na kadhalika. Yezebeli anaongelewa. Kwa nini? Huyu mwanamke alikuwa namna gani? Alikuwa na kitu gani ambacho ni muhimu zaidi sana? Alikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa maalum ili kwamba jina lake lipate kupita kwenye nyakati, lipate kupita kwenye vizazi, vizazi na vizazi, karne na karne, falme na falme, hadi nyakati hizi ambazo tupo sisi kwa siku ya leo. Huyu mwanamke Yezebeli anaongelewa tu. Alifanya kitu gani cha ajabu, mpendwa msikilizaji, kilichogusa ufahamu wa umoja wa pamoja wa watu walio wengi? Alifanya kitu gani? Kwa hiyo kuhusiana na Yezebeli tutaongelea vipengele mbalimbali kuhusiana na huyu Yezebeli. Kitu cha kwanza, kipengele cha kwanza ambacho tutaenda kugusia kuhusiana na Yezebeli, cha kwanza, lengo la Yezebeli, kitu cha kwanza ni kumshawishi mfalme anayetawala juu ya watu. Hicho ndio kipengele cha kwanza ambacho tunaongelea kwanza kuhusiana na Yezebeli, huyu mwanamke Yezebeli. Na haya mafundisho mtakayosikia na ambayo mnayosikia, myachukulie namna hii ili mupate kuelewa vizuri. Huyu Yezebeli tunayeongelea, msichukue picha ya yule Yezebeli ambaye alikuwepo kwenye hicho kipindi. Mchukue sasa Yezebeli ni aina ya wanawake ambao wapo katika muda huu ambao tunaongea, na wanaume msimchukulie Ahabu kama jinsi tutakavyogusia zaidi sana. Muchukulie anaweza kuwa rais, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa sijui ya watu ambao wanaongoza tu, sijui kama naeleweka. Kwa hiyo mkichukulia kwa namna hii mtaenda kuelewa vizuri zaidi sana. Kwa hiyo tuangalie huyu mwanamke ambaye anayeitwa Yezebeli. Kwanza Yezebeli maana yake ni nini? Tunaenda kwanza kuangalia maana yake. Yezebeli, huyu anaitwa Yezebeli, mpendwa msikilizaji, ambaye tutatoa jina lake la asili kabisa halisi alilokuwa akiitwa na ambaye ni la kweli. Alikuwa akitenda namna gani? Mnatakiwa kuelewa kwamba Yezebeli alikuwa mwanamke ambaye alikuwa mshirika zaidi sana katika ulimwengu wa giza. Yaani alikuwa amebobea kabisa katika mambo ya kichawi, alikuwa amebobea kabisa katika mambo ambayo si mazuri, yaliyozidi ya neno la Luba. Na muelewe kwamba huyu mwanamke Yezebeli alikuwa na lengo, aidha alikuwa na jukumu kama jukumu walio nayo wa Mami Wata wa Sirene des Eaux. Hilo ndio jukumu ambalo alilokuwa nalo naye pia. Lakini kutokana kwamba alikuwa na mwili na damu na mifupa, yani ni mwanadamu, hakukuwa demon. Huwezi ukasema kwamba Yezebeli alikuwa ni demon. No, hapana. Yezebeli hawezi ukasema kwamba alikuwa ni roho, alikuwa pepo, no, sio hivyo. Hauwezi ukasema kwamba alikuwa demon kwa sababu alikuwa na maji, alikuwa na damu, alikuwa na mwili, sio demon. Lakini jukumu alilokuwa nalo alina utofauti na jukumu ambalo Mami Wata wanaye. Nafikiri hili linaeleweka. Yezebeli, muelewe kwamba alikuwa ameolewa na mfalme mmoja mwenye nguvu kipindi chake. Sasa wanawambia kwamba huyu mwanamke anayeitwa Yezebeli alikuwa na lengo la kumiliki kwanza mfalme. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unapomiliki mfalme, unapomiliki rais, ukimiliki mkuu, ukimiliki kiongozi, ukimiliki aidha viongozi wa nchi, ukiwamiliki wa mkoa, wa serikali, tuseme namna gani, viongozi. Maana yake pia utapata kumiliki pia na watu wote katika nchi hiyo, aidha katika nchi, aidha katika watu ambao huyo kiongozi anaowamiliki, aidha anaowatawala. Narudilia tena, ikiwa kuna kiongozi fulani na mwanamke kama huyu Yezebeli anakuja kuingia ndani ya maisha yake, katika maisha yake, sijui anakuwa mke wake kama gisi alivyokuja kwa huyu mfalme, moja kwa moja, kutokana kwamba wewe ulikuwa umetawala, aidha unatawala watu wako, na ule mwanamke naye pia anakuja kukutawala, ina maana kwamba naye pia atatawala nchi, yani atamiliki, ni yeye ndiye atakayedhibiti sasa nchi. Sijui kama nieleweka wapi msikilizaji. Na ndio maana maandiko yanasema kila wakati kwamba wanampiga mchungaji alafu kondoo wanatawanyika. Hilo ndilo jukumu la Yezebeli, hilo tu. Sasa ndio hapo sasa hao wachungaji mnaojiita kwamba ni wachungaji ambao ni wa uongo, mnakuja kusema kwamba, na wanakuja kusema kwamba sijui kuna mwanamke anayeingia kanisani ili kwamba kumshawishi mchungaji aza ili apende kuangusha mchungaji, na kwamba sijui kondoo ambao wao wanaojiita kwamba ni Wakristo watawanyike. Nikupenda kuonyesha kwamba roho ya ukoo ambayo hiyo ni demon ya ukoo iliyokuwa ndani ya Yezebeli kipindi hicho, yani yenyewe ilivuka katika staarabu mbalimbali, katika vipindi mbalimbali, katika karne mbalimbali, hadi nyakati hizi zetu ambazo tunaongea. Hiyo roho ipo iliyokuwa ikimshawishi, iliyokuwa imempagaa Yezebeli kipindi hicho. Na ndio maana tunaongelea Yezebeli kwa siku ya leo. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa pia kukielewa. Nimesema kwamba kipengele cha kwanza kuhusiana na Yezebeli ni kumshawishi mfalme anayetawala watu wake, anayetawala taifa. Anaweza kuwa mfalme, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa rais, anaweza kuwa mkuu wa mkoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo historia hii tutakayoongelea kuhusiana na Yezebeli kama nilivyosema inatoka ndani ya Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambaye ni Kinye Ewo, ndio ndani ya Biblia, sura yake ya 16 mstari wa kwanza hadi 4. Hatutasoma, lakini tutaenda kuelezea hadithi yenyewe iko namna gani, hizo historia iko namna gani, na mtaenda kuelewa vizuri kupitia nguvu zake Mudimu Sangi. Hapa wanaongelea kwamba ni utawala wa mfalme Ahabu. Kwa jina halisi Ahabu alikuwa anaitwa Mola. Yes, mfalme Ahabu alikuwa anaitwa Mola na alikuwa mweusi. Huu ni ukweli kama ulivyokuwa hapo awali. Yes, bila itilafu, bila doa, yani ukweli kwa asilimia yake 100. Mola alikuwa mfalme wa eneo Mundongo. Eneo Mundongo. Eneo Mundongo ni Samaria. Ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo inavyoitwa Samaria, eneo Mundongo. Huyo mfalme Mola ambaye ni Ahabu alitawala eneo Mundongo, alitawala Samaria kwa muda wa miaka 22. Lakini katika mwanzo wa utawala wake mfalme Ahabu ambaye ni Mola alifanya vizuri, alitembea kwa kadiri ya mapenzi ya Kiluba, alitembea vizuri, aliongoza vizuri nchi mwanzo mwanzo, alifanya mambo mazuri zaidi sana wapendwa, kwa mujibu wa Luba kweli kweli. Lakini katika mwenendo wake alikuja kukutana na mwanamke fulani. Alienda kuoa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke metisi kwa jina la Munja Nyungu, yaani Yezebeli. Munja Nyungu ndio Yezebeli, alikuwa metisi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza kuelewa kwanza mpango wa shetani ambaye ni Mudima Bobe, roho mbaya, kwamba katika kila wakati, yani ni kama vile kuna mzunguko unaojitokeza katika ulimwengu unaoonekana na usioonekana. Ndio maana utasikia watu wanasema kwamba oh, jinsi wanavyohesabu, utakuja kusikia watu wanasema kwamba tuko katika mwaka wa 2021. Wanasema kwa mfano mwaka mpya, mwaka mpya, au mwaka mpya. Sasa Unapoingia kwenye mwaka mpya, kwa mfano kama gisi mnavyosema, hasa katika mwaka mpya, unatakiwa kuwa na tabia ambayo iko mpya pia. Unatakiwa kuwa na tabia ambayo iko nzuri. Unapaswa kubadilisha mawazo yako, unapaswa kubadilisha tabia zako ambazo ni mbaya, uingie katika mambo ambayo ni mapya. Na hii ndiyo siri au wanayoita siri ya mzunguko. Ba, hatutaongelea zaidi sana huko. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa kuna mzunguko kama jinsi nilivyosema, watu wanasema kwamba tuko mwaka wa 2021, tunaingia kwenye mwaka mwingine, tunaingia kwenye mwaka mwingine, na kila wakati kuna mpango, kuna mkutano katika ulimwengu wa giza kwa ajili ya ulimwengu huu unaoonekana. Haya mambo tunayoyaishi, sijui sheria mbalimbali ambazo zinawekwa, yani mzunguko, yani ni mpango ambao upo. Kuna mipango ambayo wanapanga kila mzunguko ili yapate kutokea katika ulimwengu huu. Lakini mambo yote yanaanza kwanza katika ulimwengu usioonekana, alafu wanakuja kuyaleta, ndio yanatu affect sasa sisi wengine ambao tuko hapa. Na ndio maana utakuja kuona kwamba kuna uchaguzi wa marais. Maana uchaguzi wa marais ni shetani aliyoanzisha, aliyoweka kwamba uwepo uchaguzi wa marais. Ikiwa mjui, yes, nasema hili mulitambue vizuri. Nafikiri hata kwenye vipindi vingine nimeshawahi kuyaonyesha. Mpango wa marais kuchaguliwa ni shetani aliyoweka kwamba kuwepo uchaguzi wa marais. Ni shetani aliyeweka. Yes, narudilia hapa na kaza kwa sababu watu wanatakiwa kuelewa hiki. Yes, ni yeye aliyeweka hivyo shetani. Lakini katika Afrika mababu, mnaweza mkauliza, hapakuwa mambo kama hayo? Hapakuwa mambo ya marais? No. Yaani walikuwa ni wa mutopeda mudi, yani walikuwa ni manabii. Ndio waliokuwa wanakuja kusimamisha, kuwekeza, kutawaza wafalme. Na wewe ambaye utakuwa mfalme, utakuwa mfalme ambao uko chini ya neno la Luba. Yaani unatembea kwa mujibu wa neno la Luba. Hawako wanaweka sijui nani mfalme kwa sababu ya kuweka za no, mfalme alikuwa anachaguliwa, halafu anayekuja ni nabii, ndiye anayekuja kumweka. Na ikiwa mfalme anaanza kufanya mambo mengine ya ajabu ajabu, sio kwamba raia ndio watasimama sijui barabarani, oh, atoke, atoke, no, haiko tena. Yule yule nabii ndio anakuja kumuondoa, anamwambia umefanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo kutokana na sheria na neno la Luba unatakiwa kutoka. Halafu kuna pakaliwa mwingine mafuta. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mambo ya uchaguzi baada ya miaka mitano, miaka no, hayakuwa. Ilikuwa ni mfalme anawekwa na neno la Luba. Lakini kwa sababu Mudima Bobe roho mbaya, yeye yuko hapo kufanya tu tofauti, ndio na yeye akaunda hiyo. Na nyote mnaona kwamba kweli kweli sio mapenzi ya Luba mambo ya uchaguzi yawepo, kwa sababu ni vita kila wakati. Haya mambo ya nani ya vyama na vyama, si ni vurugu mtupu, ni vurugu ambayo aliiweka. Yaani ufanye namna gani fulani hata furahi, hata rizika, ni vita. Kwa hiyo iweni makini kwa haya mambo, wapendwa wasikilizaji. Sasa Mfalme Ahabu, kama jinsi nilivyosema, alikuwa mfalme ambaye aliyeanza mambo mazuri, alianza vizuri kwa mujibu wa Luba, lakini baadaye akaenda kuoa huyu mwanamke ambaye ni metisi anayeitwa Munja Nyungu. Na mnatakiwa kwanza kuelewa Munja Nyungu maana yake ni nini. Munja Nyungu kwa tafsiri ambayo mnajua ndani ya Biblia yenu, Munja Nyungu maana yake ni Yezebeli. Lakini Yezebeli maana yake ni kitu gani? Yezebeli maana yake ni nani? Ni mke wa Baali, ndio maana ya Yezebeli. Yezebeli maana yake ni mke wa Baali, na ndio hiyo inaitwa Munja Nyungu kwa sababu Baali ndio nyungu na Munja yaani mke wa Baali, kwa sababu lugha asili ndio inaleta tafsiri ya kila kitu. Na tunajua kwamba bahari alikuwa ni demon yenye viwango vya juu zaidi sana. Yaani ilikuwa ni monster wa baharini, wa majini. Ni aina ya mama miwata lakini za kiume. Na wanaposema kwamba Yezebeli maana yake ni mke wa bahari, inapenda kumaanisha kwamba alifanya kitendo, naweza kusema cha uasherati cha ngono na bahari na hiyo demon. Hiyo demon alikuwa mme wa huyo mwanamke.
Yes, lakini utajiuliza labda ilikuwa kimwili. No, ilikuwa kiroho. Ilikuwa kiroho. Ni hivyo kama gisi wakina mami wata wanavyofanya usiku wa mami wata, yani wanaume wa usiku na wanawake wa usiku, ndivyo ilivyo. Na yeye alikuwa amesha, yani yeye kwake ilikuwa ni, yani inajulikana. Alikuwa anafurahia na yani ni mume tu, alikuwa ni mume tayari. Kwa hiyo hiyo demon ya bahari ilikuwa inamtawala, ilikuwa na mmiliki huyo mwanamke ambaye anaitwa Munja Nyungu, yani Yezebeli. Sasa Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli alifanyaje kwanza yeye mwenyewe ili kwamba apate kufunzwa na hiyo demon? Kwa sababu ni hiyo demon iliyomfunza mambo ya kichawi, mambo ya ajabu, ni hiyo demon iliyomfunza. Sasa ilifanya namna gani? Kwa sababu baba yake ya Yezebeli ambaye ni Munja Nyungu, baba yake alikuwa tayari na mlango ambao ulikuwa uko wazi, kwa sababu ni yeye aliyekuwa wa kwanza na ushirikiano na huyo nyungu. Yaani yeye alikuwa na bahari, na ndio maana baba yake wa nani wa Yezebeli alikuwa anaitwa namna gani? Na Nyungu. Alikuwa anaitwa na Nyungu. Yaani na Nyungu maana yake ni pamoja na nyungu. Yaani alikuwa, yani ndio jina lake. Na Nyungu. Ndivyo alivyokuwa akiitwa. Sasa hivyo moja kwa moja alipozaliwa mtoto wao Yezebeli, yani alienda kufundishwa tu, kuelimishwa tu, kuingizwa humo moja kwa moja. Ndivyo alivyopata kuingia katika ya mambo, wapendwa wasikilizaji. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba Yezebeli ambaye alikuwa ni mwanamke metisi, kwa mujibu wa Biblia alikuwa mwanamke mzuri sana, tena sana wa sura. Yes, alikuwa mzuri sana wa sura, aiza wa uso. Na mfalme Ahabu ambaye ni Mola, baada ya kumwoa Yezebeli alianza kufanya mambo ya ajabu. Alienda kumjengea hekalu za nyumba huyu nyungu ambaye ni Baali, kwa sababu Yezebeli alimtawala. Yezebeli alimtawala kiroho, alimtawala kiakili, yani alimloga. Yezebeli alimloga, alimuweka kabisa kwelikweli katika kila aina yote ya utu wake, alimtawala. Na ndio maana alianza moja kwa moja Ahabu ambaye ni Mola, alianza moja kwa moja kuasi Luba, kuasi amri za Luba. Ndivyo alivyoanza kufanya, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo katika kipengele cha kwanza, yani ulimwengu wa giza unakutumia mtu, uwe mwanaume uwe mwanamke, yani wanakutumia mtu. Sasa huyu mtu anakuwa karibu na wewe, anakukaribia zaidi sana. Inawezekana unaweza ukampenda akawa mpenzi wako, inawezekana, ambaye utamwamini zaidi sana. Lakini mtu huyo kumbe yuko hapo kwa ajili ya kukubomoa, lakini wewe haujui. Wewe unafikiri labda nimepata mme, unafikiri labda nimepata mke, kumbe yuko hapo kwa ajili ya kupenda kukubomoa. Kwa sababu huyu mtu akiona moja kwa moja udhaifu wako, ikiwa utampa uaminifu wako wote, moja kwa moja anakubomoa, anakubomoa bila kabisa wasiwasi. Na ndio maana inashauriwa kila wakati unapopenda kuoa, au unapopenda kuolewa na mtu, kitu cha kwanza unatakiwa kwanza kumjua huyu mtu ni akina nani. Unatakiwa kujua asili ya huyu mtu ni ipi. Ninaposema asili ya huyu mtu, yaani familia yao iko namna gani. Unatakiwa kujua wanamemba wa familia wako namna gani. Unatakiwa kujua wana imani gani, wana imani gani hawa watu. Maana ikiwa hawana imani hili la Luba, la kumjua Luba wa kweli, ikiwa hawana aidha hana imani kama hilo, ujue kwamba tayari huyu mtu ameathirika. Yes, yeyote ambaye hana imani hili la Luba, unapomuona ujue na uweke akilini kwamba ameathirika. Ile linaweza likaumiza wengine, lakini huu ndio ukweli. Yaani tuko katika kipindi ambacho Wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa ndani ya Biblia zenu kwamba msijichanganye na mataifa mengine. Msijichanganye na mataifa mengine. Yaani hicho kipindi ndio hichi kipindi hapa tupo na mzaliwa wa pili hichi. Yaani kwa wale ambao wanakubali kweli ya Luba wanachukuliwa kama wana wa Israeli kipindi kile. Na wale ambao wako katika dini zingine ambao wanakataa hii kweli ya Luba ndio yani tuseme ndio wale mataifa ambao waliokuwa wakielezwa wana wa Israeli kwamba msiende kwao, msijichanganye nao. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yeyote ambaye hayuko katika kweli ya Luba, hakupokea kweli ya Luba na kuikubali, tayari moja kwa moja ujue akilini mwako kwamba huyu mtu ameathirika, hayuko sawa. Sijui kama nieleweka wapendwa wasikilizaji. Hilo mulielewe vizuri. Kwa sababu unaweza ukasikia kuna watu ambao wanasema kwamba sijui ameona amependa mwanamke fulani, anampenda huyu mwanamke, lakini anajua kwamba labda huyu mwanamke yuko katika dini nyingine ambayo iko tofauti na ile imani la Luba. Aidha anaweza akampenda mwanamke ambaye hana dini yoyote ile, lakini kiukweli ndani mwake anasema kwamba ya, ijapokuwa kweli hana dini, mimi nampenda, napenda kumuoa, alafu nitamleta katika kweli hii ya neno la Luba. Unajitanganya, huu ni uongo. Ni uongo. Yaani usifikiri hata. Nitawaambia kwa nini. Narudilia, kwa wale ambao wanasema kwamba sijui nimeona dada fulani, aza kaka fulani hayuko katika kweli ya Luba, ya lakini labda nitaolewa naye, nitamwambia kweli ni hivi ni hivi ni hivi na atakubali, alafu nitamuoa. Unajidanganya. Nitawaambia kwa nini unajidanganya. Kwa sababu wewe huwezi kumleta katika kweli ya Luba, ni yeye atakaye kupeleka nje. Ukubali ukatae, ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tayari wewe mwenyewe uko katika kosa. Kwa sababu wakati unaposema kwamba mimi nitamleta kwa Luba, wewe ni nani? Unajua namna una uwezo gani? Yaani tayari unaanza kujitegemea kwanza wewe mwenyewe, kwa akili yako mwenyewe, kwa nguvu zako mwenyewe, unaanza kujitegemea, yani unajiamini mwenyewe. Uko katika kosa tayari. Una uhakika gani kwamba unaweza ukamleta? Kwa sababu unajiamini wewe mwenyewe kwamba nitajitahidi, nitamfundisha na vingine atakuja. Uko katika kosa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo unategemea mawazo yako mwenyewe ili kupenda kumleta katika kweli ya neno la Luba. Yaani ni kama vile unaenda kwenye vita wewe mwenyewe, alafu kwa nguvu zako unapenda kukokota kupigana vita. Hilo haliwezekani. Haiwezekani mpendwa msikilizaji. Uwezo ukasema kwamba utambadilisha, atajua ukweli ya Luba, alafu nitamuoa. No, una uhakika gani? Ni wewe unayeongea, lakini ulimwengu wa kiroho unasema namna gani? Maana kuna vitu ambavyo mnatakiwa kuelewa pia kwamba kuna wale ambao wamepokea kweli ya Luba na wameshaoana. Wakipokea wote kweli wawili, wametakaswa wote moja kwa moja. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini si vizuri kwamba wewe ambaye tayari umeshajua kweli ya Luba unaenda sasa ufanye tena uende kuoa mtu ambaye hajui kweli ya Luba. Ni vigumu, hamwezi mkaendelea vizuri. Yaani kiroho moja kwa moja kiroho hauko sawa. Unaweza ukajihisi kwamba uko vizuri au kwamba tunaendelea vizuri au mambo mengine, lakini kiroho haupo, uko wrong. Hilo mnatakiwa kuelewa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaweza kaja katika maisha yako, awe mwanaume au mwanamke ambaye anasema kwamba nitakuoa au nitaolewa na wewe, haujui mpango gani alionao nyuma yako. Haujui. Haumjui huyu mtu ni nani, huyu mwanamke ni nani, huyu mwanaume ni nani, haumjui. Kwa hiyo mfalme Ahabu yeye hakujua huyu Munja Nyungu kwamba ni nani. Yeye alichokiona, aliona tu mwanamke ambaye ni mzuri, anayependeza, anayempendeza kweli kweli. Hicho ndio kitu ambacho alichokiona na akasema kwamba mimi nitaenda kuoa. Hicho ndio kitu ambacho mfalme Ahabu alichokiona. Lakini huyu mwanamke alikuja kweli kweli katika maisha ya huyu mfalme Ahabu katika lengo la kufanya nini? La kumbomoa na kuchukua mamlaka juu ya miji, juu ya nchi, juu ya raia, ili kwamba shetani aendelee kuabudiwa. Ndivyo ilivyo. Ndio maana kuna watu wanaojulikana kwa mfano kama vile matajiri. Utaona kwamba anachukua mwanamke, ila wanachukuana kwa makubaliano fulani, au wengine wanachukua mwanamke kwa sababu ya rangi au kwa faida fulani, lakini utaona kwamba mambo yao hayaendi vizuri, maana nyuma hawajui ni kitu gani ambacho kinachotendeka. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza, kumleta mwanamke. Aidha tuseme kwa mfano yani kipengele cha kwanza, yani kumleta mwanaume, yani kumshawishi nani kiongozi, ili kwamba upate kumtawala na kutawala watu wake na vitu vyake vyote. Hilo ndio lengo la kwanza ya wanawake walio na hali hizo za Yezebeli. Sasa mfalme tayari ameshashawishika, yani tuseme kwa lugha nyingine amelainika. Gisi alivyoona sura ya nani ya Yezebeli, wow, akafurahia, akapenda, amemuoa tayari. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, mfalme anashawishika, mwanamke tayari amefaulu nusu ya jukumu lake. Tunaingia kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili sasa kinahusu sasa kubomoa wote walio katika kweli. Namna gani? Tuseme kwa mfano, ikiwa mfalme alikuwa na washauri walio katika kweli ya Luba kwa mfano, au walio katika kweli, au ikiwa kuna watu walio katika kweli ndani ya nchi, mfano katika ufalme huo, aidha katika mikoa, aidha katika jiji, kuna watu ambao wanajua kweli ya Luba, mfano watu walio na maadili mema. Huyu mwanamke ambaye tayari ameshamiliki mfalme, huyu malkia atapenda sasa kuwabomoa hao watu. Hicho ni kipengele cha pili. Cha kwanza amemiliki mfalme. Cha pili anaangalia sasa wale walio na maadili mema, wale ambao wanamwogopa Luba, ili kwamba angalie ni namna gani sasa atakavyowabomoa. Hicho ni kipengele cha pili. Katika kitabu cha Wafalme, yani Kinye Ewo, ndani ya Biblia sura yake 21 mstari wa kwanza hadi 4, ndio tutaongelea haya. Sasa Yezebeli baada ya kumshawishi mfalme Ahabu, kwa sababu tayari mfalme alikuwa tayari ameshalogwa kweli kweli, yaani mwanamume bwege, yeye ameshakuwa mwanamume bwege kweli kweli mbele ya Yezebeli. Yezebeli alifaulu hayo yote kwa sababu ni demon ya bahari iliyomfunza, ilimuonyesha, inajua system. Kwa sababu yeye alifunzwa na demon. Ndio maana nimesema kwamba kuna wanawake, aidha mwanamke, aidha mwanaume, anaweza kuja katika maisha yako, anakuja na kugeuza, anakuingiza katika uongo. Sasa wale wote waliokuwa karibu yako, wenye maadili mema, wenye mashauri mazuri, atafanya liwezekanalo ili uachane nao. Yes, hawezi akapenda kwamba uendelee na watu ambao watakuja kupatia mashauri mazuri ya kusema kwamba achana na huyu mwanamke, kwa sababu yeye atawachukia. Kwa sababu hao watu ambao wana maadili mazuri, wale ambao wanaweza kuwa na ushauri mzuri, watakuja kumshawishi na kumwambia mfalme kwamba kwa nini huyu mwanamke angalia hivi na hivi. Kwa hiyo huyu mwanamke kwake ataona kama vile hana furaha, hana amani. Kwa hiyo hawa watu atafanya liwezekanalo ili apate kuwabomoa, yaani afanye kizingiti, yani kusiwepo uhusiano kati ya mfalme na hao watu ambao wanaweza kuja na ushauri ambao si sahihi, si nzuri kwa upande wake yeye huyo mwanamke. Ndio maana utakuja kuona wanawake kama hao Unapomuoa, anapenda ukate mawasiliano na familia yako ambayo inakupatia mashauri mazuri. Atafanya liwezekanalo ili kwamba hata rafiki zako ambao ulikuwa nao mnatembea mnapana mawazo ambayo ni mazuri, atahakikisha, atapenda kwamba usiwe na hao marafiki, uachane nao. Yes. Wale wote wanaokushauri vizuri, hawezi akapendelea kwamba wewe uendelee na hao watu. Sasa utamsikia huyo mwanamke anakuambia hivi, uchague mimi kati mimi, aiza uendelee na rafiki zako, aiza uendelee na mimi au na familia yako. Hivi ndivyo walivyo hao wanawake. Yaani moja kwa moja anaanza kupatia masharti mbalimbali, kwa sababu anapenda kukupima, kuangalia kweli kweli huyu mtu nitampata vizuri, nitamdhibiti vizuri, je, atanikubali, atasikia nitakayomwambia? Sasa ukiingia moja kwa moja humo ndani, no, anaweza kukupata polepole, anaweza kukokota. Ukikubali moja kwa moja kwamba okay, mimi hakuna shida, mimi nakupenda, siwezi, okay, kwa hiyo mimi na marafiki tu, mimi na familia, basi tuendelee huku. Moja kwa moja amekukamata, baadaye ataanza kucontrol akaunti zako za banki, anaanza kuangalia kuna pesa ngapi, anaanza kuchunguza kila kitu. Yaani wewe uko pale unaangalia tu, yeye anasema anaanza kufanya nini, control ya kila kitu. Haya mambo nayoongea yanafanyika na yapo. Sasa Mfalme Ahabu ambaye ni Mola, ingawa alikuwa chini ya ushawishi wa mke wake ambaye ni Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli, lakini alikuwa na mtu wake wa karibu ambaye alikuwa akiangalia zaidi sana mambo ya nyumbani kwa mfalme. Yaani yeye ndiye alikuwa sijui msimamizi wa mambo yote, sijui chakula nini na nini, wafanyakazi ambao wanatumika pale. Yaani kulikuwa mtu wake wa karibu ambaye alikuwa na sifa njema, ambaye alikuwa akitembea kwa mujibu wa Loba. Yes, alikuwa anasimamia kabisa mambo yake ya mfalme. Huyo mtu ambaye ni msimamizi alijulikana, aliitwa kwa jina la Dubepa. Yes, ndivyo alivyoitwa. Ingawa Yezebeli alikuwa anamiliki mfalme Ahabu, lakini hakuweza kumiliki huyu msimamizi wa mfalme. Hakufanikiwa kumdhibiti, aweza kumiliki Dubepa. Kwa nini? Kwa sababu Dubepa alikuwa anaheshimu neno la Luba. Na Mutatedi ambaye ni roho, ambaye ni malaika kwa mujibu jinsi tunavyosema, ambaye anayewalinda na kuwaongoza wale wanaokubali, walio na elimu ya maarifa ya neno la Luba, alikuwa ameweka kizingiti, alikuwa anaweka ulinzi mkali mkubwa kwa Dubepa ili kwamba jaribu za huyu Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli zisipate kumshika, zisipate kumwingia, zisipate kumsumbua. Sasa ilifika wakati ambapo Yezebeli aliamua, alitaka sasa kuangamiza manabii wa Luba. Yes, ndivyo nilivyowaambia. Ilifika wakati ambapo Yezebeli anapenda kuangamiza sasa manabii wa Luba. Lakini Dubepa huyu alichukua manabii 100. Nafikiri mnaweza mkasoma hata ndani ya Biblia zenu wanaongea kidogo kuhusiana na hivi. Akachukua manabii 100 akawachunga kwa fungo za, akasema fungo, kwa kundi mbili za watu 50 50, yani manabii 50 50. Akawachunga kwenye pango na akawa anawaletea vyakula kila wakati na vinywaji. Unaona? Kama nilivyosema kuhusiana na Yezebeli, kipengele cha kwanza. Yaani alitakiwa atawale kwanza kiongozi, atawale mfalme na achukue yeye uongozi. Na anapotawala sasa, atapenda sasa kuangamiza wale wote ambao mfalme anawaamini, ambao wana mashauri mazuri, ambao ni watu ambao wanajinyenyekeza kwa mujibu wa neno la Luba. Yeye Yezebeli atajitahidi ili kwamba apate kuangamiza, na ndio maana alianza kuwatafuta hao manabii, kwa sababu anajua kwamba manabii wao wako hapo kwa ajili ya kuleta usawa. Sasa hawa watasababisha mimi nisimalizie, yani nisifanye kile ambacho ninachopenda. Kwa hiyo napenda kuwa huo. Hicho ndio kitu cha pili ambacho Yezebeli anachokifanya. Haya mambo yanaonekana. Kuna Haya mambo yanajulikana zaidi sana hata kwa hao wanaojiita sijui marais na mambo mengine. Kuna baadhi ambao kwa mfano kabla hajawa rais labda alikuwa anafanya mambo fulani, mambo fulani, mambo fulani, na kuna watu fulani ambao walikuwa sijui walikuwa pamoja naye wanafanya mambo yote kwa pamoja. Sasa wakati anapopata sijui kwa mfano urais, wow, anajua kwamba mtu fulani, mtu fulani anajua siri zaidi za kunihusu. Na huyu jamaa akisema kwa mfano aweke nje siri yangu, nimemalizika. Utakuja kuona kwamba anaamua kwamba aende kumaliza huyu mtu, aweza wamalize kwa sababu ili kwamba apate kutawala vizuri. Maana hapo anajua kwamba hapa hakuna mtu yeyote ambaye atanitikisisha tena kuhusiana na mambo mengine ambayo nilikuwa nafanya. Hivi ndivyo haya mambo ninayoyaongea yapo na yanatendeka, yanatokea. Mwanaume aza mwanamke anaweza kuja na kuambia kwamba nakupenda. Ikiwa jambo hilo linakutokea mpendwa msikilizaji, mwanamke aza mwanaume anakuja kukuambia kwamba nakupenda, muulize unanipenda kwa nini? Yeah, muulize kwa nini unanipenda? Anakupenda kwa kitu gani? Unapenda kitu gani kwa mwili wangu? Unajua tatizo ya sisi ni kwamba utakuja kuona mtu anasema ya, wewe unampendea nini? Ya, nampenda kwa sababu ana hekima. Nampenda kwa sababu ni mtulivu, nampenda kwa sababu ananyenyekea, nampenda kwa sababu ni mpole. No. Nitawaambia kwa siku ya leo. Hizo ni kosa ambazo unazozifanya. Hizo ni kosa. Unatakiwa kumpenda mtu kwanza, kitu cha kwanza umuone, kwa sababu wakati unapoona mtu moja kwa moja huwezi ukajua tabia yake, hauwezi ukaona upole wake, lakini kitu cha kwanza unaona kwanza ni mwili kwanza, ndio kitu cha kwanza. Mambo ya mengine ya pili sasa ni ya maongezi, mtajuana pole pole ikiwa kweli kweli una ile roho ya utambuzi. Unatakiwa kumpenda mtu kwa sababu usijua ana macho mazuri. Ni mfano. Ana maumbile mazuri, ni vizuri. Ya, hivi ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu haya mambo ya kusema kwamba nimempenda kwa sababu ni mpole, si upendo huo. Akifanya utofauti kidogo, ule upole ambao ulikuwa unauona, hautauona, unaenda tayari, yani unamuona kama vile sijui ni shetani mbele yako. Lakini ikiwa unampenda kwa sababu ulikuwa unafurahia, sijui hata na macho yake jinsi alivyo, sijui pua, aza midomo, aza sijui nini, urefu, kimo, aza ufupi, aza ni yule yule ambaye yuko pale. Ni yule yule. Ikiwa sijui labda useme mambo wanasema oh, wengine wanasema ajali au mengine, atakuwa ni yule yule, ni macho yale yale, midomo ile ile. Huu ni ushauri. Msione hiyo hali ndugu zangu ya kusema kwamba oh, mimi nampenda kwa sababu anajiheshimu. Mimi nampenda tu kwa sababu ya ni mpole, ni mvumilivu, aza sijui namna gani. No. Hayo ni muhimu pia, lakini unatakiwa kupenda mtu kwa sababu nimekupenda kweli kweli ki nje. Wow, uko hivi. Nimefurahiwa na wewe kwa sababu hiki. Alafu sasa tutaangalia ikiwa kweli kweli hali zetu zinaweza zikaendana. Huu ni ukweli. Siwezi nikaingia zaidi sana hapo. Loba akipenda, akiruhusu, tunaweza tukaongelea tena kwa wakati mwingine, kwa kipindi kingine kuhusiana hilo. Kwa hiyo lazima umuulize ni kitu gani unachokipenda kwenye mwili wako. Muulize ni kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza zaidi sana kujua watu wanaowajia. Ndio, unatakiwa kujua ni mtu gani anayekujia na kwa nini anapenda kuja katika maisha yako. Sio tu kwa sababu mtu anacheka na wewe tu kwamba una moja kwa moja unakuja kumwamini kwamba wewe ni mtu mzuri, unamwamini moja kwa moja, unampatia sijui tumaini lako, yani imani lako lote tumaini, yani unamwamini kweli kweli. Angalisho sana ndugu zangu. Angalisho. Ya, angalisho. Kwa sababu kuna watu ambao wanatumwa. Kuna watu ambao wanatumwa. Maana hawapendi. Hawapendi utimize lengo au malengo yako ulio nayo. Sio kwa sababu mtu anasema Loba Loba.
Hasa sio kwa sababu mtu, kwa sababu umeisha kuwa naye mkundi ya Luba kwamba ni mtu wa Luba, hasa kweli kweli ndio lengo. No, wasikudanganye. Wasikudanganye. Narudilia ndugu zangu. Sio kwa sababu mtu anasema huwa anampenda Luba, moja kwa moja ndio unampatia uaminifu wa 100 kwa 100, unasema kwamba wow, huyu ni hivi. No. No, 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 no. Haviendaki hivyo. No, sio hivyo. Huu ni ushauri, angalisho zaidi sana kwa hayo mambo. Kuna watu ambao wanatumwa. Kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kupenda kubomoa kile ambacho mko nacho. Utakuta yeye anakuja kwa ajili ya kuleta mawazo mengine ambayo tofauti ili msiendelee, ili mkwae. Ndio maana unaweza kuwa hata na mradi wako. Unaona kwamba mradi wako haufiki mwisho. Yaani haufaulu, haufanikiwi. Kwa sababu kutakuwepo na watu ambao wako hapo kwa ajili ya kupenda kukatisha tu tamaa, usiendelee. Wakisema kwamba ya huu mradi wao wasiamini, sio mzuri, no, haitawezekana, ni vigumu sana. Huu ya hivyo tu, kwa sababu usiendelee. Hayo yote kwa sababu wana wivu. Hawapendi utimize lengo lako. Yes. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kutakuwepo kila wakati watu wa namna hii katika maisha. Hilo muwe mnajua hilo. Hawakosi, wapo kwa kila aina. Na hicho ndio kitu kilichomtokea mfalme Ahabu ambaye ni mfalme Mola, Kinye Mola. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kimeonyesha kwamba anatawala mfalme baada ya kumshawishi, baada ya kumloga, tunaweza tukasema. Kipengele cha pili, anapenda sasa kuangamiza watu wenye maadili mema, waliokuwa sijui karibu na mfalme, watu waliokuwa na mashauri. Ndio maana alipenda kuwaua manabii wa Luba, lakini Dibepa akawaficha. Ndivyo tulivyoona. Tunaingia kwenye kipengele cha tatu cha mwanamke kama huyu ambaye ni Yezebeli. Kipengele cha tatu ni kuwalinda sasa wale wote wanaotumika katika ulimwengu wa giza. Yes, ni kuwalinda sasa wale wanaotumika katika ulimwengu wa giza. Sasa namna gani? Yaani sasa yeye baada ya kuona kwamba kwenye kipengele cha pili anapenda kubomoa, yani amefanya kwamba usio na uhusiano kabisa kabisa tena na wale wote ambao wana maadili mema. Amesha kutoa wewe na familia, amesha kutoa na marafiki ambao walikuwa na mashauri mazuri, amekutoa kabisa na wale watu ambao ni waluba. Sasa kitu ambacho anachokipata sasa, anapenda sasa akuingize sasa katika ulimwengu wake sasa wa giza. Yaani sasa atapenda sasa akuunganishe na watu ambao ni wa ulimwengu wa giza, yaani walio kama yeye. Hicho ndio kitu cha tatu ambacho anaingia sasa ukifanya. Sijui kama inaeleweka wapenzi. Yaani anachukua watu wabaya sasa, wanaowaza kama yeye, walio na akili kama yeye, anakuja sasa kuwaweka karibu na yako wewe. Anawaweka viongozi, anawaweka wewe usimamie mkoa, usimamie sijui kijiji fulani, usimamie hiki na hiki na hiki na hiki. Anaanza sasa kuwaweka wale wa mlengo wake, wale walio katika ulimwengu wake wa giza, ndio anawaweka. Sijui kama naeleweka wapenzi. Kwa hiyo anapenda kukokota katika hali yake, anakuokota katika genge lake mwenyewe, katika njia yake mwenyewe, ili nawe pia ufuate mkondo wake. Yaani uache njia yako uingie katika njia yake, kwenye akili yake, kwenye mienendo yake. Na utakuja kuona ni mambo ya kujirusha usiku, kwenda huku na huku, sijui kukunywa, kukula, mambo kama hayo ya ajabu ajabu. Ndivyo ilivyo. Au mimi nitaenda kwenye bioskopi, nitafanya mambo mengine. Yani anakutoa kwenye staili yako, yani anapenda kukupeleka kwenye aina yake yeye jinsi anavyopenda. Ikiwa ulikuwa mtu ambaye hauzoei hata kutoka kwenda wapi, anakuambia twende beach. Mimi beach ziko mbele, twende nini mimi na kokotwa hivi na hivi. Ndio maana ndani ya Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 5 Hapa inapenda kuonyesha sasa kuhusiana na Be ambaye ni Elia, Be de Kwese ambaye ni Elia. Yeye alitumwa na Roho, alitumwa na Mutate, alitumwa na malaika. Kwa sababu wakati huu wa nyungu, wa Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli, taifa lilikuwa limeshachoka zaidi sana na kugandamizwa zaidi sana na ulimwengu wa giza kipindi hicho kutokana na Yezebeli. Na ndivyo tunavyoona hata wakati huu ndugu zangu. Mnaona dini zinaota kama vile uoga. Ni uyoga. Kila kona unaona dini zinaonekana. Lakini kitu mnachotakiwa kuelewa ni kwamba hizo dini zote mnazoziona zote, yani ni milango ambayo iko wazi ambapo shetani anaingia ili aendelee kuwadhibiti watu weusi na kuendelea kuwatesa kweli kweli. Nasema narudilia, amani ya Afrika hii mnayoita Afrika haiwezi katokea, haiwezi kapatikana ikiwa hizo dini hamtazifukuza. Na niliwaambia kufukuza dini ni namna gani? Acheni kwenda. Nawaambia acheni kwenda. Kwa sababu ndio milango ambayo imebaki. Hii nawaambia mukubali, mufurahi, muache kufurahi, ndivyo ilivyo. Yes. Afrika ili isimame, dini ndugu zangu, acheni. Ikiwa mnapenda kweli kweli, muangalie, muone vilio vinaendelea kutanda kila kona, watu waendelee kubakwa, watu waendelee kufariki bila hatia, watu waendelee kufa majini, sijui wakimbie huko na huko. Endeleeni tu na dini tu, endeleeni tu. Hayo mambo mtaendelea kuyaona. Hivi mnafikiri ingekuwa kwamba Afrika hizi dini zote ambazo ziko huko kwamba ni dini za kweli, nafikiri hata bara zote zingekimbilia hata barani Afrika, maana barani Afrika ndio kuna dini karibu zote, na ndio watu wanasema kwamba wanaomba. Utakuta sasa ndio sehemu ya kwanza ambapo kuna machafuko ya hali ya juu, sehemu ambapo unasema kwamba ndio dini zinaenea, Mungu mmoja, dini karibu zote, na kila watu wanajidai ni sisi ndio tuko katika kweli. Hao wanajidai sisi ndio tulio katika kweli, hapa sisi ndio tulio katika kweli. Hamuoni kama mambo mnayoyafanya hayana hata umuhimu kuwepo? Ndivyo ilivyo kipindi kile cha wakina Yezebeli, ndicho tulimo. Hivi ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo dini ni milango ambayo ipo wazi, na ni milango ambayo shetani anatumia ili kwamba apate kuingia na kutawala watu weusi na kuwabomoa vizuri. Sasa kutokana kwamba taifa liliteseka kipindi kile, ulimwengu wa giza ulikuwa tayari umeshaanza kutawala, lakini watu weusi walililia Luba. Ndipo Mutatedi ambaye ni malaika akamtuma nabii mkuu ili aje kutoa changamoto kwa wafalme, aidha kwa mfalme Ahabu ambaye ni Mola. Ndivyo ilivyo katika wakati huu, watu wanalia Luba, bao hawajua hata Luba, huyu Mungu wetu tunakufa na mengine. Mzaliwa wa pili amekuja. Ni nani anayejua uwepo wake kwa wakati huu? Wachache, sio wengi, wachache. Na utasikia watu wanalia kila wakati, Yesu anakawia kuja, angekuja. Akija huyu utaenda wapi? Huyu Yesu unayofikiria kwanza, Yesu hajawahi kuwepo. Ni jina ambalo waliunda, lakini Kristo wa kweli alikuwepo na alikuwa ni mweusi. Hilo wapinge, waache kupinga. Ni ukweli ambao huwezi kubadilika. Waseme kwamba rangi haina muhimu, hao watu wanaongea hivi kwa sababu ni wanafiki, maana hawajui wanachokiongea. Maana Luba anapofanya kitu fulani anafanya kwa ajili ni muhimu. Sasa mtu anaposema kwamba si muhimu, yani huyu anapenda kupinga Luba. Kwa hiyo huyu ni yani haenei, haiko vizuri. Yes. Mtu anayewaza hivyo haiko sawa, haiko vizuri. Ukweli lazima uwepo. Sasa Mutatedi ambaye ni roho, ambaye ni akamtuma nabii ambaye ni Be, ambaye Elia, ili kwamba aje akamwambie mfalme.
Kwamba hao watu wasiomjua Loba waje na manabii wao 400 wa Mungu wao ambao ni Nyungu Bali, na pia walete manabii wengine 400 wa Mungu wao wa mke, waenda Mungu mke aweza wa kike anaitwa Lembe. Lembe ndio nani? Lembe ndio huyo Astarochi, aweza Astarte, aweza Izisi, mambo mengine. Kwa hiyo wakati B de Quest ambaye ni Elia alipoleta ile changamoto kwa hao manabii wa bahari, hawakuwa 400, yani ilikuwa hesabu ya 800. Ndio Biblia hiyo, ndio ukweli wa asili huo. Walikuwa ni 800. Sasa hao 400 au manabii wote ni malkia ambaye ni Yezebeli ambaye mmoja nyungu aliyekuwa akiwalinda. Nyote mnajua historia. Yeye ndiye aliyekuwa akiwalinda. Kwa nini? Hicho ni kipengele cha tatu ambapo Yezebeli anawalinda sasa manabii wa uongo. Anawalinda kwa nini? Kwa sababu wote wako katika jamii moja ya siri, wote wanafanya mambo moja ya ulimwengu wa giza, na ndio maana anawalinda. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kutawala mfalme. Kipengele cha pili ni kuwatoa wale wote walio na maadili mema, watu wa Luba, yani waache uhusiano na mfalme. Kitu cha tatu, kumsogeza mfalme sasa kwa watu wasiomjua Luba, yani waapange serikali nyingine tuseme ya watu ambao wana mlengo, wana mawazo kama yeye Yezebeli. Na wakati anapowaweka watu si anawalinda. Ndio hicho kipengele cha tatu, anawalinda. Sasa kwa hiyo anaweka watu wabaya, anawaweka kwenye mikoa, anaweka kwenye miji, vijiji, au mengine. Kwa hiyo wataanza sasa kufanya nini? Yaani wataleta vurugu, yani wataumiza raia. Wataumiza raia kweli kweli. Watawanyang'anya viwanja vyao, watawanyang'anya mashamba, watafanya mambo ya ajabu ajabu kwa raia. Yes, haya mambo. Hao watu kwa sababu tayari wana mlengo wa ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hawana huruma yoyote ile na raia. No, wanafanya kile ambacho wanachojihisi kufanya, ndicho wanachokifanya. Na ndio maana mnaona watu kama hao huwa wana mwenendo mbaya zaidi sana katika taifa kwa raia zao. Wananyang'anya viwanja. Yaani wanafanya kila wanachokipenda. Wakipenda hii kukifanya wanafanya kwa sababu wana mamlaka. Yaani na mutalalamika, lakini hakuna watu wanaokuja kuwatetea. Hakuna. Hakuna hatua yoyote ambayo watachukuliwa. Hawawezi wakachukuliwa hatua yoyote kwamba oh, okay, kwa sababu amenyang'anya nani, twende kwa mkuu wao afanye. Wote wako katika sekta moja, wako kwenye wako kwenye jamii moja ya siri. Hawatauana. Na ndio maana mtalia, unaweza ukalia kwamba wamenyang'anya hivi. Hakuna utetezi wote ambao unakuja. Hakuna. Unanyang'anywa tu. Na hakuna ambaye atakuja kusema. Nitaenda kusitaki, ukienda kusitaki ni wenyewe. Sijui kama mnaelewa. Ndugu zangu, sijui kama mnaelewa haya mambo yanayotendeka katika ulimwengu huu. Hicho ni kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ni kutumia sasa neno la Loba ili kuangamiza sasa wale wanaotembea sawasawa na neno la Loba mwenyewe. Inamaanisha kitu gani? Huyo mwanamke anapokutawala, tuchukue mfano wa Yezebeli mwenyewe, anapomiliki mfalme Ahabu, mfalme ataanza kufanya mambo ambayo ni ya ajabu ajabu, mambo ambayo siyoeleweka, kujenga hekalu sijui za miungu, kufanya mambo ya ajabu ajabu, mikataba na watu wa ulimwengu wa giza. Haya mambo yanatokea, si mnayajua? Na wanapofanya hivyo sasa watapenda kuua wale watu walio na maadili mema. Mfano, ukiwa na mradi mzuri kwa ajili ya nchi yako, mfano kwa ajili ya kijiji chako, kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya jiji lako, haupitishwi. No, haupitishwi. Unapekwa pembeni, yani unasukumwa pembeni, unawekwa pembeni, haufanyi chochote. Na kuna mara ukiwa na hayo mawazo ambayo yanaweza yakaendeleza, moja kwa moja wanakushtumu, wanakustaki kwamba huyu mtu anapangilia kufanya kitu fulani, kupindua serikali. Utakuta unauawa kwa kitu ambacho usichokijua, kwa kitu ambacho haukukifanya. Sasa hao watu wabaya utawaona wanabaki muda wa kutosha zaidi sana kwenye nafasi zao, kwa muda wa kutosha zaidi sana watoke, kwa sababu wanachungwa na nyungu, wanachungwa na bahari, wanachungwa na ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kama jinsi nilivyosema, kipindi hicho cha Ahabu, taifa liliteseka zaidi sana, hicho kipindi cha Yezebeli, hadi ulimwengu wa kiroho uliamua ukamtuma nabii ambaye ni Be. Sasa hao watu wabaya wanapoona kwamba umeweza pata sasa mamlaka kwa mfano juu yao, yani unawapinga kiroho, unatoa siri zao nje, matendo mabaya ya mudima bobe wanayoyafanya unayatoa nje, unatoa nje siri za nyungu, unatoa nje siri za Yezebeli, unatoa nje siri ya mfalme Ahabu. Basi ndipo mke sasa wa mfalme ambaye ni Yezebeli atatumia sasa maneno yako, atatumia sheria ya neno ili kwamba apate kukubomoa kwa yale maneno ambayo umetumia wewe mwenyewe, ili kukushitaki, ili kukushtumu. Namna gani tutaenda kuyaona? Yaani kwa mfano ukifanya kakitu kadogo tu ambako hakastahili hata kifo cha kiroho, hakastahili hata kifo cha kimwili, ndugu yangu, watatumia kitabu, watatumia sheria nzuri za kweli ili kwamba upate kubomolewa, upate kubomoka kabisa, upate kuharibika, upate kufa, uangamie, wazibiwe. Hivyo ndivyo inavyoendelea kuongea katika kipengele cha 4. Kipengele cha 4 katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 25 mstari wa kwanza hadi 7, Bibel. Kwa hiyo B ambaye ni Eliya ametumwa sasa, si ndio? Mnajua historia. Ametumwa ulimwengu wa kiroho ili kwamba aje apambane na manabii wa nyungu na walembe pia. Ndani ya Biblia zenu wameandika kwamba Eliya baada kweli kweli ya kuwapatia changamoto wameshindwa nini, yeye moto ukashuka, mbo wanawaambia kwamba Eliya ambaye ni Biblia zenu kwamba aliua manabii wa Baali baada ya kuona kwamba changamoto, akachukua manabii 400 wote akawachinja. Twende pole pole. Hivi alikuwa anawachinja namna gani? Alikuwa akisubiri mbona kuja wewe ni wewe wa kufuata kwa sababu kweli kweli nimewashinda, anachinja, anaweka hapo. Mwingine kuja. 400 wote tu wasije wakamvamia na wamaliza mambo mengine. Ilikuwa namna gani? Watasema ya si alikuwa mtu wa Luba, alikuwa mtu wa Luba ndio maana. No. Huu ulikuwa ni uongo. Huu ni uongo. Nafikiri kipindi ambacho tumepita tulifundisha kulingana na Biblia ambazo mko nazo, tukaonyesha gisi ilivyo. Lakini ndani ya Biblia hakuwaua manabii wa Baali. Ne. Hakuwaua manabii wa Baali. Kitu gani ambacho alichokifanya? Yaani manabii wa Baali, yani aliwafanya deliverance. Yaani zile pepo zilitoka. Hicho ndio kitu ambacho alikifanya. Yaani aliwaokoa tuseme na hizo pepo za nyungu. Au manabii wote 800, sio 400, 400 wa nyungu na 400 wa lembe ambao ni Astaroti, Hazastarte, Ashirot. Aliwa deliver. Yaani alifanya deliverance tuseme. Hizo pepo zote zilitoka. Zote zikatoka. Hicho ndio kitu ambacho Bea alichokifanya, Bede Kwesi. Hakuwaua, hakufanya mambo mengine. Sasa mtajiuliza sasa kwa nini alikimbia? Tutaenda kutafika hapo kwa nini alikimbia.
Kwa hiyo alifukuza demon zote kwa hao manabii wa nani. Kwa hiyo wakawa huru. Wakawa huru. Sasa baada ya kuwa huru kwa manabii hao wa Baali waliokuwa wa Baali, na taifa nalo pia likawa huru, likatoka katika kifungo cha nyungu. Sasa watu walianza kumtukuza Luba, wakaanza kumsifu Luba, wakaanza kufurahi. Sasa upande mwingine sasa, si tumemaliza hapo tu. Upande mwingine sasa ndio tunaona nyungu ambaye ni Baali, tunaona munja nyungu ambaye ni Yezebeli, na tunaona pia Mola ambaye ni mfalme Ahabu. Upande mwingine unaona hapo mambo yalivyo. Sasa Ahabu sasa yeye ataenda kulalamika au kumlilia Yezebeli kwa sababu anakuwa kama vile mtoto. Sasa Yezebeli atatumia sheria ili kujitetea na kupenda kumuua nabii aliyewapa kipigo au mademon kikubwa, hizo demon ambazo zilizotoka. Na ndivyo yanavyotendeka katika wakati huu, ndugu zangu. Huwa wanatumia media ili kutawanya habari za uongo kwa watu, kusema kwamba sijui huyu mtu ni mbaya, ili kwamba wachukue kwa mfano ufahamu akili za watu wengine wote wapate kuona, waone kwamba yule mtu ni mbaya. Hivyo ndivyo wanavyotumia media, kwa sababu wanapotawanya ujumbe ambao ni mbaya kuhusiana na mtu fulani, eti wewe ni mbaya, huyu mtu si mzuri, ni kupenda kwamba watu wapate kukubali katika ufahamu wao wa ndani kwamba wewe ni mbaya. Na ikiwa watakufanyia kwa mfano kitu kibaya, watu wataona kwamba ni sawa kwa sababu ilijulikana kwamba wewe ni mbaya. Sijui kama nieleweka wapenzi. Tulijua kweli kweli huyu jamaa alikuwa mbaya, amekufa, na yeye imemfikia. Sisi tulikuwa tunasikia kwenye media jinsi alivyokuwa akifanya. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo nyungu anavyotumika. Hivi ndivyo nyungu anavyotumika. Kwa hiyo Yezebeli baada ya Be ambaye ni Eliya kuwaponyesha manabii wote hao, Yezebeli alikasirika sana. Hasa akatuma mjumbe kumrazi, akatuma mjumbe kwa Eliya ili kumtahadharisha Eliya kwamba Eliya, ikifika kesho kwa muda kama huu sijakuua, basi baba Mululu Mabungulane ambaye ni malaika walioanguka wampe yeye munja nyungu, yaani Yezebeli, adhabu ambayo wanayoipenda. Huyu mwanamke ndugu zangu alikuwa analijua alivyo. Yeye haongelei hapa kwamba demon zifanye giza. No, anasema balu mululu mabungulani. Yani anasema kwamba malaika walioanguka wa shetani yani. Yani alikuwa katika level nyingine ambayo iko tofauti ya juu zaidi sana, ya viwango vya juu zaidi sana. Ndivyo anavyoongelea hapa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo Yezebeli alimshtaki Eliya. Kwa nini Yezebeli alishtaki Eliya? Na kwa nini hadi Eliya alikimbia? Mnatakiwa kuelewa kwamba Yezebeli alimshtaki Eliya maana Eliya aliwacheka manabii wa Baali. Mtasema kucheka tu neno, ni mlango ambao alifungua. Kwa sababu wakati ambapo Eliya alipofanya mambo kama hayo, Yezebeli hakukuwepo. No? Yezebeli hakukuwepo. Lakini mme wake ambaye ni Ahabu alienda kumwelezea vizuri yote yaliyotendeka. Yaani alimuelezea historia kama gesi ilivyokuwa. Kwa hiyo hakuficha chochote, hakupunguza, yani alimwambia vizuri zaidi sana munja nyungu, akamwambia kabisa kila kitu kilichotendeka. Kwa hiyo wakati mfalme Ahabu alipokuwa akimwelezea Yezebeli Mambo ambayo Eliya aliyoyafanya moja kwa moja, Yezebeli aliona mlango. Akasema ye, aliona mlango ambao uko wazi kwa Eliya aliyofanya. Na ndio maana akamtahadharisha Eliya kwamba ikiwa kesho majira kama haya sijakutenda pamoja na nguvu zangu zote za giza, bamululuma bungulani waniazibu, maana umefungua mlango kwa kuwacheka manabii 400 wa Baali na manabii 400 wa Mungu mke Lembe. Ndivyo alivyomwambia. Sasa baada ya kufanya hivyo akafanya nini? Akaanza kutumia maandiko yako ndani ya Biblia. Alitumia andiko mbili. Huyu mwanamke huyu Yezebeli alitumia andiko la Mienge la Zaburi ambayo ya Tondo ambayo ni Daudi, ya Daudi aliyotumia. Pia akatumia andiko lingine la Byala Bamunya, yani kitabu cha Mezali. Akasema kwamba Sulemani aita Monmon mtoto wa Daudi alisema hivi, mwenye kiburi anaitwa mzihaki, anatenda kwa hasira na kiburi. Na hicho kitu wakati Bede Kwesa ambaye ni Eliya aliposikia hicho akasema wow, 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 wow. Huyu mwanamke anajua ni nini anachokiongea. Ni kweli ni mchawi, lakini anachokiongea ni bala, ni bala, kwa sababu anajua. Ndio maana hata ndani ya Biblia zenu ambazo mko nazo za kisasa wanaonyesha ni namna gani Eliya alivyokimbia. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha nne. Nimesema kipengele cha kwanza, yani mwanamke anapenda kuja kutawala mfalme, kutawala rais, kutawala kiongozi ili achukue mamlaka yote. Cha pili, akifanikiwa hivyo, anahakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa karibu yako wa roho nzuri, tabia njema, watu wanaoogopa luba, anawatoa. Anahakikisha kwamba hata uhusiano ambao ulikuwa nao na familia ambayo inakupatia mashauri, marafiki, yani wote ambao wanafanya mambo ambayo ni mazuri kwako kama ushauri, anahakikisha kwamba anawatoa. Yani usiwe na contact nao watu, kwa sababu ukiwa nao hao watu wataanza kushauri ili kwamba wachane naye. Akifanikiwa hicho cha pili, kipengele cha tatu sasa ndio anafanya nini? Anakuletea sasa wale wa mlengo wake wanaotumika katika ulimwengu wake, anawaleta kwako ili kwamba waweke katika sehemu mbalimbali ili wapate kumiliki nchi. Na ya nne ndio hicho kipengele ambacho tumesema kwamba ndio anatumia sasa maneno ya luba ili kwamba kwenda kuangamiza, kwa sababu baada ya kuona kwamba wameshaanza kushambuliwa kiroho, sasa watatafuta na wenyewe maneno yale ya kiroho, waone mlango uko wapi ambao umeharibu, ili kwamba wapate kukushitaki na wapate kukuua. Hicho ni kipengele cha nne. Sasa kipengele cha tano ni kuchukua sasa aweza kudhibiti mali za raia. Hicho ndio kipengele cha tano, wapendwa wasikilizaji. Unapochukua mfano huko Uingereza. Uingereza ununue kwa mfano nyumba, aidha ununue kiwanja, sijui ujenge nyumba kwa mfano. Ujue kwamba yote ni mali ya malkia wa Uingereza. Ya, yote ni ya kwake. Hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndio mpango ambao walipanga, ndivyo ilivyo. Hata nchini Canada. Ukiwa kwa mfano Canada na ukipenda kwa mfano kuomba uraia wa Canada, kile kiapo kinachofanyika katika kipindi cha kupewa uraia ni kiapo kinachotokana zaidi sana na malkia wa Uingereza. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo dunia ilivyo, ndugu zangu. Yeah. Hata wafungwa ambao wamefungwa kwa mfano nchini Canada, wakitaka kwa mfano kuomba msamaha wa rais, lakini tunajua kwamba Canada hakuna rais, kuna waziri mkuu. Msamaha huo wanauomba kutoka kwa malkia wa Uingereza. Kuna baadhi ya noti, kuna noti za pesa za Canada ambapo kuna picha ya malkia wa Uingereza. Mnaona namna gani dunia ilivyo inavyojichanganya, aiza ngisi ilivyo. Kuna noti nyingine moja ambayo inazua kizaazaa zaidi sana nchini Canada. Maana kwenye hiyo noti wanapenda kuweka picha ya mwanamke mweusi kwenye hiyo noti ya Canada. Na huyo mwanamke Alikuwa mwanamke mweusi ambaye aliyepigania zaidi sana dhidi ya utumwa, lakini hiyo sijui, yani inaleta kabisa vurugo zaidi sana. Kwa hiyo nyinyi msiojua mnatakiwa kuelewa kwamba ni Uingereza ndiyo inayotawala, inayomiliki Canada, ndiyo inayomiliki Australia. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tumesema sasa kipengele cha 5 sasa ni muda wa kuchukua sasa na kudhibiti mali za raia. Mali za raia. Sasa hapa Malkia Yezebeli anatoa sasa amri kwamba kila kitu ndani ya nchi ni chake. Yes. Wazi sasa, iwe nyumba, viwanja, akipenda anachukua. Haya yanapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 28 mstari wa 5 hadi 11, yani kinye ewo ndani ya Biblia. Mnatakiwa kuelewa kwamba kuna siku moja, ndugu zangu, mfalme Ahabu alihuzunika sana moyoni mwake hadi akashindwa hata kula chakula. Wakati mke wake alipofika Yezebeli, akamuuliza, akamwona kwamba hali yake si nzuri. Akamuuliza ni kitu gani, mbona uko hivi, uko mnyonge nini nini na nini, kwa nini haupendi hata kula? Mfalme Ahabu akasema namna gani? Akasema nilimwomba Epuma, yani Naboti Epuma aniuzie shamba lake lililo karibu na ikulu hili ili nipate kutengeneza bustani, lakini alinijibu. Epuma akajibu, yani Naboti akasema kwamba sina haki mbele ya neno la Luba kukupa shamba ambalo nilirisi kutoka kwa babu zangu. Akamwambia mimi siwezi, ingawa wewe ni mfalme, lakini kitu ambacho nimerisi kwa nani, kwa babu zangu, aza kwa baba zangu, siwezi nikakupatia. Sasa Yezebeli akamwambia Ahabu mme wake kwamba ina maana kwamba wewe umesahau kwamba wewe ndiye mfalme wa Tombwa Nebira, yani umesahau kwamba wewe ndio mfalme wa Israeli, umesahau. Yezebeli ameshindwa kuelewa namna gani mme wake ambaye ni mfalme wa Israeli anayetawala katika kila sehemu ya Israeli aende kujadiliana shamba aiza kiwanja na raia burebure, raia burebure. Wewe ni mfalme, unawezaje kuchukua muda wa kwenda kubishana aiza kujadiliana na raia wako? Unaweza ukachukua ukipenda tu, si wewe ndio mfalme ambaye unamiliki. Yezebeli hakuelewa. Sijui kama inaeleweka wapenzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ulimwengu wa giza unavyowajaza mambo mabaya viongozi wa namna hiyo. Utawala wa ajabu, kuwaponda wengine, kuwaponda wanyonge. Ndipo Yezebeli akamwambia Ahabu, simama, kula na furaha, kula na ufurahi, kumrazi. Simama, kula na ufurahi. Ni mimi, ndivyo anavyosema, ni mimi nitakayekupa shamba la Epuma, yani Naboti. Hapa sasa Yezebeli, wapenzi, anaanza sasa kuondoa sheria za kimila. Maana si kiwanja cha mababu, ni kiwanja cha mababu zake nani, Naboti ambaye ni Epuma. Yeye amesema kwamba siwezi nikauza kwa sababu kisheria za mababu, no, siwezi nikafanya hivyo. Sasa anachopenda ukitoa ni zile sheria ambazo zimewekwa yeye nani Yezebeli anaanza kuzitoa sasa, haziamini, haziheshimu tena za kimila, kwa sababu kila mtu alijua kwamba hilo shamba sasa hicho kiwanja ni cha Epuma, ni cha Naboti. Na huenda inawezekana pia hata hati alikuwa nazo, inawezekana. Lakini huyu mwanamke alikumsumbua hilo kwa sababu yeye alijiona kwamba yuko juu ya kila kitu. Kwa sababu kitu cha kwanza alijua kwamba yeye ni mchawi. Kwa sababu wachawi hawana heshima na watu wengine, wanawaponda wengine. Utasikia wanasema kwamba unajua mimi ni nani, naweza kukufungisha, unaitania wewe unijui. Ndivyo wanavyowaambia watu wengine.
Kwa hiyo wachawi hasa watu wanaoongoza namna hii ni watu wasioheshimu raia wenzao, hawana upendo na ndugu zao, kwa sababu wana mapepo. Kutokana na hiyo shamba, aiza tuseme hicho kiwanja cha Epuma cha Naboti, Yezebeli akaandika barua. Wakati alipoandika barua alitumia jina la mfalme Ahabu Mola. Yaani alisahini pahali pa mfalme. Mfalme hana habari, yeye ameandika kwa jina kwamba ni mimi mfalme Ahabu na nani na sahihi akaweka, ili watu wapate kuamini kwamba ni mfalme Ahabu aliyefanya hivyo, anayependa hivyo. Sasa wewe unapopata hiyo barua kwa mfano ambao unaona kwamba kuna sahihi ya mfalme, utafanya namna gani? Umeisha. Kwa sababu kuna mtu ambaye ni msukuma anayemtumia mfalme ili kuleta vurugo na kuchukua mali za watu, kuchukua mali za raia. Kwa hiyo alichukua hizo barua akawatumia wazee waliokuwa tayari pia wameshashawishika, kwa sababu ni mlengo wake, ni wale ambao tayari wameshawekwa, ambao wameshapewa rushwa, ambao wameshabadilishwa, yaani wazee ambao ni wa jamii yake ya kisiri, yeye Munja Nyungu. Na hao wazee wanaweza kuwa nani? Wanaweza kuwa waandishi, wanaweza kuwa wakuu wa vijiji, wanaweza kuwa wakuu wa mikoa, wanaweza kuwa hivyo. Na haya yote tunayosema yanatendeka katika nyakati hizi ambazo tunaongea. Na haya yote pia yanamfikia, aza yanaanza kufikia rahia hivi, kwa sababu mfalme naye aliacha mlango wazi. Aliasi kweli ya neno la Luba, akaenda kufanya mambo mengine ambayo tofauti. Ndio maana ameenda kuingia kwa ya mambo ambayo tunayasikia na tunayasoma hapa hivi. Yezebeli hakuishia hapo. Akachukua barua nyingine akaituma kwa viongozi wa mji ambapo Epuma ambayo ni Naboti anapoishi, akatuma barua nyingine. Wao pia wanapokea tu barua hiyo, wao wakuu wa vijiji au mengine wanapokea barua, mfalme ameandika hivi, bila hata nao pia kusema hata kitu fulani, anaweza kuangalia, kuchunguza. Je, ili analolifanya mfalme kweli kweli ni sahihi? Wengi hawajui kinachoendelea nyuma. Wanaenda kutekeleza tu yale ambao wameambiwa waende kufanya, maana wanasema ya nisipofanya hivi na mimi sijui mkate wangu nitaupatia wapi, nitaenda kutimiza tu hivyo. Wanaenda kufanya hivyo. Sasa mniambie ndugu zangu, Epuma ambaye ni Naboti angelifanya namna gani? Hakuna. Yezebeli mwenyewe alikuwa zidi ya Epuma, hakuwa anampenda. Ingelikuwa kwamba Epuma kwa mfano, yeye Naboti, kwamba angelikuwa ni mtumishi wa nyungu wa bahari, Yezebeli asingelienda kuchukua shamba lake kumpatia mume wake. No. Kwa sababu ikiwa angelikuwa katika jamii moja ya siri pamoja na yeye nani Yezebeli, asingelienda kuchukua nani shamba la Epuma, asingelifanya hivyo. Na ndani ya barua hiyo Yezebeli aliandika kwamba wafanye mkutano, na katika huu mkutano, yani huyu Naboti ambaye ni Epuma, yeye mwenyewe yeye ndiye asimamie huu mkutano. Halafu wakati atakaposimamia huu mkutano, waweke watu wawili wasiomjua Luba watakaomshitaki yeye Naboti ambaye ni Epuma kwamba alitukana neno la Luba, yaani aliongea vibaya zidi ya neno la Luba. Ndivyo wamchongee, yani wamshtumu hapo hapo. Maana sheria ilikuwa kwamba ukiongea zidi ya neno la Luba, ukiongea zidi ya neno la Luba umeisha. Yes, ndivyo ilivyokuwa. Vivyo hivyo ukiongea vibaya zidi ya mfalme, mpendwa ndugu yangu, umemalizika. Maana mfalme kama jinsi nilivyowaambia alikuwa akitawazwa na nabii. Yaani ni neno la Luba lililokuwa likiweka mfalme. Sasa ukiongea vibaya zidi ya mfalme, ina maana kwamba unaongea vibaya zidi ya neno lake Luba. Ndivyo ilivyokuwa. Na Yezebeli alijua hilo, kwa sababu alikuwa ni mchawi mkubwa, mwanamke mjanja, ujanja wa kichawi nos.
Sasa anatumia uongo ili apate kumpata Epuma, yani Naboti. Kwa sababu Naboti ambaye ni Epuma alikuwa akitembea kwa mujibu wa neno la Luba. Na yeye alikuwa, na yeye nani Munja Nyungu alikuwa katika ulimwengu wa giza, sasa haviendani. Ndio maana alipenda aangalie namna gani atafanya ili kwamba apate kumwangamiza Epuma, apate kummaliza. Kwa hiyo lazima Yezebeli akamshutumu Epuma kwamba aliongea vibaya dhidi ya neno la Luba. Na hivyo taifa ikiwa kweli kweli inajulikana, ya wamesema kwamba wamekuja pale wameshuhudia kwamba ameongea dhidi ya neno ya nani ya neno la Luba, raia watu wengine hawawezi wakakutetea tena, kwa sababu nao pia hawana hata ujuzi zaidi sana ikiwa kweli kweli ni hivi ilivyo, hawajui. Na hivi ndivyo inavyotendeka wakati huu, ndugu zangu. Hizo nchi zinazoziita kwamba ni zenye uweza katika dunia hii, wanapopenda kwenda barani Afrika, nchini Afrika, ili kuchukua kwa mfano dhahabu, diamond, yaza gesi, petroli, cobalt, coltan, wanafanya namna gani ndugu zangu? Kutokana kwamba hawawezi kwenda kuchukua moja kwa moja wao wenyewe, wanawajaribu kuwakusanya wapinzani wa nchi, wanakusanya wapinzani wa nchi. Sasa wanawapa silaha kwa mfano hao wapinzani, yaani kunakuwa vita. Na ikitokea kwamba serikali iliyo madarakani mfano inaanza kugombeza huu upinzani ambao ulipewa hizo silaha, tayari utaziona zile nchi zilizowatumia hao wapinzani silaha wataanza kutumia sasa media wakisema, hii serikali haiheshimu haki za binadamu, huu ni udikteta. Hivi ndivyo wanavyoanza. Kwa hiyo wanapoongea hivyo, wanaongea katika ufahamu wa pamoja wa taifa, sio tu wa hilo taifa ambalo vita vinapatikana, bali pia wanaongea hata pia kwa taifa zingine ambazo ziko pembeni, kupenda kuonyesha kwamba angalieni nyote, ile serikali inaanza kuua wapinzani, haiheshimu haki za kibinadamu. Kwa hiyo mnaona nyote, tukienda kufanya vita dhidi ya hiyo serikali, msiseme, msiingilie kati, maana nyote mmeona kwamba hawatii sheria ya maadili. Hiyo ndio njama ndugu zangu, hiyo ndio njama iliyopo ya ulimwengu wa giza. Sasa na utawaona sasa watu walio wengi ambao wasioelimika, wasiojua namna gani mambo hayo yanavyotendeka katika ulimwengu wa giza, utawaona watanaswa ndani ya mtego huu. Utakuja kumwona kwamba kuna kiongozi ambaye ana nia nzuri zaidi sana ya kujenga nchi, lakini unaposikia namna gani wanavyomuongelea vibaya huyo aliye na mawazo ya kujenga nchi katika media, unaposikia gisi wanavyomuongelea, wanaanza kuongea mambo ya uongo yasiyo na kidhibitisho chochote, wanaanza kumchukia huyo mtu bure, kumwongelea vibaya mtu huyo. Wanasema kwamba oh, mtu huyo anatisha sana, maana anachukua demokrasia, oh, ni dikteta, oh, tunapenda uhuru, oh, tunapenda haki, mtu huyo anapenda kuuza nchi. Kwa hiyo utakuja kuona hayo ndio maneno ambayo yanaongelewa zaidi sana. Lakini unasema hayo yote, wote hao wanaosema hivyo au wanaweza kusema hivyo hawajui hata siku moja hayo mambo yalitokea lini, lakini wanayaona kwenye media. Hakuna hata siku fulani ambayo umeshaongea na huyu mtu ambaye anasema kwamba anasemekana kwamba si mzuri, haujawahi kuongea naye, haujawahi kumsikia, lakini umesikia media fulani inasema hivyo na wewe unakubali. Atoke, si mzuri, ni dikteta, hapendi watu, tunapenda uhuru, hatuna uhuru, hatuli, Tunakula tu mara moja. Hey, matatizo mengi. Yeye ndio atakukulisha. Na tena ndio hao watu hao wanaokuja kusema kwamba oh, sijui Mungu ameniambia usipofanya hivi utakufa. Huyo Mungu wako huyo anayekuambia hivyo hawezi kukuambia kwamba hayo mambo unayoyasikia kwenye media kwamba ni uongo mtupu, kwamba ni njama zinazotengenezwa kwa ajili ya kuangamiza watu, kwa ajili ya kuangamiza watu walio na maarifa, watu wanaopenda kuendeleza nchi. Tunarudi kwenye historia ya Yezebeli. Halafu viongozi wa jiji walituma mjumbe kumjulisha Munja Nyungu, yani Yezebeli, kwamba Epuma ameuawa, yani amekufa. Munja Nyungu ambaye ni Yezebeli aliposikia hayo alikwenda kumwambia Mola ambaye ni mfalme Ahabu, nenda ukamiliki shamba ambalo Epuma alikataa kukuzia, amekufa. Hivi ndivyo Yezebeli alivyokuwa akifanya na ndivyo Yezebeli anavyoendelea kufanya, maana kuna Wayezebeli wengi zaidi sana katika ulimwengu huu, katika level mbalimbali. Kwa hiyo Luba hazidi kutubariki na hazidi kutulinda kwa haya mambo yote yanayotokea. Luba atukuzwe sana.